Sports Cycle, michezo kwa uhakika.
E bwana, mambo vipi mtazamaji wa Didas TV? Karibu katika updates za kimichezo ambapo hapa tunazungumzia matukio mbalimbali ya kimichezo ambayo yametokea ndani ya nje ya Tanzania. Lakini kikubwa zaidi tunaangalia zile stori tano tu za kimichezo ambazo zimeweza kutokea kuanzia hapa nyumbani Tanzania, lakini vile vile katika nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi ni Enzo ambaye utakuwa naye mwanzo mpaka mwisho, lakini nikukumbushe tu unaweza kusubscribe katika channel yetu ya YouTube kwa kuandika Didas TV ili uwe wa kwanza kupata habari mbalimbali ambazo zimeweza kujiri. Lakini bila kupoteza muda tukaanza kuziangazia zile ambazo zimeweza kujiri katika mipaka ya hapa nyumbani Tanzania. Stori ya kwanza ni kuhusiana na beki wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans maarufu kama Yanga. Huyu anajulikana kwa jina la Joyce Lomalisa, ambaye katika siku ya Jumanne katika mchezo dhidi ya Namungo ambapo Yanga aliweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0, aliweza kupata majeraha kutokana na rafu mbaya ambayo alichezewa na beki wa kushoto Hashim Manyanya. Sasa bwana, taarifa zimetoka ni kwamba beki huyo atakuwa nje ya uwanja kwa takriban siku 5 hadi 7. Kwa maana hiyo atakosekana uwanjani kwa kipindi cha muda wa wiki moja kutokana na majeraha ya paja ambayo ameweza kuyapata. Majeraha hayo yalimfanya Lomalisa ashindwe kuendelea na mchezo huo na nafasi yake kuchukuliwa na Nixon Kibabage katika mchezo huo. Kwa hiyo hiyo ni habari ambayo tumeweza kukusogezea hapa katika siku ya leo. Lakini tukiachana na stori hiyo, tunaingia katika stori ya pili ambayo ina trend sana, lakini vile vile imekuwa ikikaa midomoni kwa wapenzi wa soka. Na hii stori inamuhusu beki kisiki kutoka Kameruni na klabu ya Simba, huyu anaitwa Che Fondoh Malone, ambapo kwa siku ya jana aliweza kupata ajali maeneo ya Mikocheni. Chanzo kinasema ajali hiyo imetokana na Che Fondoh Malone akiwa kwenye gari yake akitoka kuwapokea ndugu zake ambao wanatokea nchini Kameruni kuja hapa nchini Tanzania kwa ajili ya kuweza kumtembelea, na dereva akiwa mwenyewe Fondoh Che Malone aliweza kupata ajali katika maeneo ya Mikocheni jijini Dar es Salaam kutokana na mtafaruku ambao ulitokea akiwa akimkwepa bodaboda. Lakini taarifa nzuri ambazo zimetolewa na msemaji ama mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa kikosi cha klabu ya Simba Ahmed Ally amethibitisha kuwa alipelekwa hospitali lakini hana maumivu na madhara yoyote ambayo ameweza kuyapata, hivyo yupo sawa, na kwa siku ya leo atajumuika na wenzake katika mazoezi kule viunga vya Bunju kwa ajili ya kujiandaa na mchezo dhidi ya Power Dynamo. Kumbuka Simba wanajiandaa na mchezo dhidi ya Power Dynamo Oktoba 1 mwaka huu 2023, mchezo wa marudiano wa klabu bingwa barani Afrika, ambapo kwa mchezo wa kwanza ambao ulipigwa kule Zambia, Simba waliweza kutoka sare ya mabao 2-2. Kwa hizo ni stori za ndani ambazo tumeweza kukuletea hapa katika Didas TV, lakini tutarejea kwa ajili ya kuweza kuangalia zile nyingine za kimataifa ambazo zimeweza kuhappen. Usiondoke. Maji wa Didas TV, tumerejea tena kuweza kumalizia zile story tano ambazo nimekuambia zimehappen, na tayari nimekwisha kupa story mbili, lakini hapa tunakwenda kumalizia zile tatu ambazo zimebakia katika upande wa kimataifa. Katika upande wa kimataifa tunaanza na story kutoka pale Uholanzi katika klabu ya Ajax Amsterdam. Kumbuka ni klabu ambayo imekuwa ikifanya vizuri sana katika anga za kimataifa, lakini katika historia ya michuano ya Champions League, lakini vile vile ligi kuu ya soka nchini Uholanzi. Na katika stori hiyo bwana, siku ya jana ulikuwa unapigwa mchezo mmoja wa ligi kuu ya Uholanzi maarufu kama Eredivisie, na mchezo huo uliweza kusitishwa kutokana na mashabiki wa klabu ya Ajax kuweza kufanya vurugu. Mchezo huo ulikuwa ukipigwa kati ya Feyenoord dhidi ya Ajax, na Feyenoord walikuwa mbele kwa mabao 3-0. Hivyo mashabiki wakaamua kurusha mipira moto uwanjani kuhakikisha kwamba mchezo huo unaweza kutamatika. Hii ni kutokana na matokeo mabovu ambayo wamekuwa wameyapata klabu ya Ajax Amsterdam, kwani mpaka sasa katika ligi kuu ya Uholanzi wanashika nafasi ya 13. Kwa hiyo utaona ni kwa namna gani ambavyo klabu hiyo imekuwa ikifanya vibaya na mashabiki wamekuwa hawapendezwi na huo mwenendo wa klabu, na hivyo kuamua kufanya vurugu uwanjani, na mwisho wa siku mechi ikagailishwa na itapangwa muda mwingine wa kuweza Kuchezwa. Nyingine tuingie katika upande wa mieleka ambapo tunakutana na Hulk Hogan mwenye umri wa miaka 70 ambaye alitamba katika mchezo wa mieleka. Ijumaa ya wiki hii bwana amefunga ndoa kwa mara ya tatu na mwanadada Sky Daily mwenye umri wa miaka 45 huko Florida nchini Marekani. Mkewe huyo mpya ni mwalimu wa yoga. Mbaba huyo wa mieleka kwa mara ya kwanza alioa mwaka 1983 ambapo ndoa ilidumu hadi 2009 wakaachana rasmi. Ndoa ya kwanza alipata watoto wawili wenye miaka 35 na sasa 32. Lakini baada ya ndoa ya kwanza kuvunjika 2009, mwaka uliofuata aliweza kuoa tena ambapo ndio hiyo ilidumu hadi 2021, na mapema 2022 ndio alianza mahusiano na mke aliyemuoa sasa. Kwa hiyo unaona jamaa kwamba amekuwa na matukio ya kuoa anaacha, kuoa anaacha, lakini mwisho wa siku katika siku ya Ijumaa ameweza kufunga ndoa na mwanadada mwenye umri wa miaka 45. Kwa hiyo katika upande wa mieleka, wale wapenzi wa mieleka, hii ni story ambayo inaweza kutrendi sana katika anga za kimataifa, hasa katika huu upande wa mieleka. Lakini tukiachana na hii habari, tunaingia katika nchi ya Uingereza kwa Mfalme Charles, ambapo tunakutana na story ya Marcus Rashford ambaye katika siku ya Jumamosi aliweza kupata ajali. Unaweza ukaona imekuwa ni wiki ambayo wachezaji wanapata majanga sana, kwa sababu hapa Tanzania nimeweza kukupa story kuhusiana na beki kisiki wa klabu ya Simba Chefondo Malone ambaye aliweza kupata ajali kwa siku ya jana katika maeneo ya Mikocheni. Lakini katika nchi ya England, star wa Manchester United Marcus Rashford naye limeweza kumkuta ili jambo mara baada ya mchezo, naye aliweza kupata ili janga, lakini taarifa zinasema kuwa anaendelea vizuri na yupo salama kabisa, kwani ajali ambayo aliweza kuipata ilikuwa haina madhara katika mwili wake na hakuna michubuko ama majeraha makubwa ambayo anaweza akamfanya akaikosa michezo mikubwa ambayo Manchester United wamekuwa wakishiriki. Kumbuka Manchester United wanashiriki mashindano mbalimbali ikiwemo ligi kuu ya Uingereza ambayo ni mashindano mama, Carabao Cup, FA Cup, lakini na michuano ya Ulaya maarufu kama Champions League. Kwa hiyo ni Marcus Rashford ambaye tumekwenda kumzungumzia hapo. Mpaka hapo hatuna la ziada. Natumai umepata stori mbalimbali tano ambazo zimehappen katika upande wa kimichezo na tumekusogezea hapa. Umeweza kujua mengi ambayo yameweza kutokea, lakini kuna kitu ambacho umeweza kujifunza kutokana na haya matukio ya kisoka makubwa matano ambayo nimeweza kukuletea hapa. Kumbuka hii ni Didas TV ambayo inaunguruma na kushauri tu uingia kule YouTube uweze kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare ili uweze kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali ambazo tumekuwa tukikuwekea hapo kila kukichwa. Mimi ni Enzo ambaye nimekuletea update hizi za kimichezo, lakini endelea kufuatilia Didas TV kwa sababu kuna mengi ambayo yanakuja hapa.